Katika kipindi kingine cha Soka Chap Chap tukikuletea habari mbalimbali za michezo hapa nyumbani Tanzania na vile vile England. Mtangazaji wako ni mimi Shamsa Khalfan pamoja na Sale Ali Jembe. Tukianza na habari za nyumbani.
Kocha mkuu wa Simba Sven Vanderbroeck amemsisitizia mshambuliaji wake Ibrahim Ajib Kadabra lazima aendelee kujituma mazoezini kama anataka nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Hii ni mara ya tatu Ajibu anakutana na neno kujituma mazoezini, mara ya kwanza ikiwa ni kocha George Lwandamina raia wa Zambia akiwa Yanga na baadaye Mwinyi Zahera Mkongomani pia wa Yanga. Safari hii raia huyo wa Ubelgiji ambaye ameiongoza Simba akichukua kijiti kutoka kwa Mbelgiji mwenzake Patrick Aussems amekuwa hampi nafasi Ajibu ya kwanza, lakini amesisitiza kuwa kiungo huyo ni mzuri na bora, lakini lazima aendelee kujituma na nafasi itapatikana ya kucheza katika kikosi cha kwanza.
Baada ya habari hiyo ya Ajibu, sasa ni kuhusiana na kuibuka kwa Yusuf Manji katika klabu ya Yanga.
Striker nyota wa zamani wa Yanga Hamis Tambwe raia wa Burundi amesema wale walikuwa wakitaka aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji aondoke sasa wajitafakari. Tambwe aliyewahi kuwa mfungaji bora Yanga na kabla akiwa Simba, kabla ya kutua Yanga, amesema ni vizuri Yanga wakamalizana vizuri na wadhamini wao wa sasa GSM kwa kuwa ni muhimu sana. Tambwe amesema jambo jema kuepuka pia migongano na wadhamini ambao inaweza kusababisha waondoke, kwa kuwa hata Manji alionekana kama hafai hadi alipoondoka. Leo wana Yanga wanaona umuhimu wake kwa kumkumbuka na kumzungumzia. Na baada ya habari hizi za nyumbani, sasa tutakwenda moja kwa moja mpaka nchini England katika Premier League.
Wakati ligi kuu England ikiwa imesimama na Liverpool wanaendelea kuongoza kwa pengo la pointi 25 kwa kuwa na pointi 82 wakifuatiwa na Manchester City wenye pointi 57, lakini wakali wa pasi Manchester City. Chini ya Pep Guardiola, Manchester City ndio imepiga pasi 16,818 baada ya kucheza mechi 28. Wanafuatiwa na Liverpool waliocheza mechi 29 wakiwa wamepiga pasi 15,136. Nafasi ya tatu inaenda kwa Chelsea pasi 14,797. Nafasi ya nne inaenda kwa Leicester City pasi 12,345. Nafasi ya tano Brighton and Hove pasi 12,149. Nafasi ya sita Manchester United pasi 12,033 na nafasi ya saba Arsenal pasi 11,903. Nafasi ya nane Tottenham pasi 11,703. Nafasi ya tisa Norwich City pasi 10,829 na top 10 inafungwa na Wolverhampton pasi 9,830.
Baada ya habari hiyo za timu wakali wa pasi, tutafunga kipindi chetu na Premier League kama nilivyokuambia toka mwanzo, lakini safari hii ni kuhusiana na timu zinazoongoza kujifunga katika ligi hiyo, na kwa mara nyingine tena tutakuwa na Shamsa Khalfan.
Chelsea ndiyo timu inaongoza kwa kujifunga katika Premier baada ya kujifunga mara tatu katika mechi 29. Hadi ligi hiyo inasimama kwa sababu ya corona, Chelsea iko katika nafasi ya 4 ikiwa na pointi 48 na imeruhusu mabao 39. Watford na Brighton and Hove ndio zimejifunga mara tatu kama Chelsea na kufuatia na zile zilizojifunga mabao mawili mawili. Tutaanzia katika nafasi ya 4 zilizojifunga mabao mawili kila moja. Nafasi ya 4 Crystal Palace mabao mawili, nafasi ya 5 Everton mabao mawili, nafasi ya 6 Tottenham mabao mawili, nafasi ya 7 Norwich City mabao mawili, nafasi ya 8 West Ham mabao mawili, nafasi ya 9 Aston Villa bao moja. Na top 10 ya timu zilizojifunga katika Premier League inafungwa na Burnley nafasi ya 10.
Baada ya habari hizo za timu zilizojifunga katika Premier League, tunafikia tamati ya kipindi cha Soka Chap Chap Habari.
Ulikuwa nasi watangazaji wako Shamsa Khalfan pamoja na
Sale Ali Jembe.
mpaka wakati mwingine tena katika kipindi chetu cha Soka Chap Chap Habari, tukikuletea habari motomoto za michezo hapa hapa Global TV Online.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.